Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa nyingi za kimichezo, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Unachoweza kufanya ni kubonyeza hapo neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zikiweza kukufikia kutoka kwenye chaneli yako mpaka kwenye simu yako kabisa, unakuwa unazipata taarifa zetu mubashara. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa na nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kile ambacho sasa hivi kinachokuwa kikiweza kuendelea ni ushindani mwanzo mwisho. Sasa baada ya kuweza kuona sakata la Faisal Toto, Fei Toto kutoka Yanga kwenda Azam, na watu wakajiuliza ni kweli, na ikawa kweli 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 kabisa. Sasa mapema ya kwa siku ya jana uliweza kushuhudia Prince Mpumelelo Dube akiweza kuwaomba viongozi wake pale Chamazi Azam FC baada ya kuweza kutuma barua ya kuweza kuomba kuvunja mkataba kati ya pande zote mbili kuweza kufikia makubaliano, na kama ilivyoweza kuelezwa ya kwamba klabu ya Azam imethibitisha kupokea barua ya Prince Dube akiomba kuondoka Azam kuondoka kwenye klabu hiyo. Taarifa ya klabu inasema wamemjibu kwamba anaweza kuondoka ila kwa kufikiwa kwa vipengele vya mkataba, yaani kama klabu nyingine au yeye mwenyewe anaweza kuilipa Azam FC pesa walioweka kwenye mkataba kama mchezaji anataka kuvunja mkataba huu au timu kumnunua. Dube ana mkataba wa miaka miwili na miezi 6 kwenye mkataba wake unaomalizika 2026. Nini kipo nyuma ya pazia? Nini kinamuondoa Dube pale Azam FC? Wengi wanajua kwamba Azam pale maisha matamu, kila kitu unapata, mshahara kwa wakati, tofauti na timu zetu hizi za Kariakoo. Pengine kuna muda unaweza ukaambiwa kuna bonus, alafu ukaona kama imeyuka hivi, hujui inapokwenda. Lakini kwa upande wa Azam maisha yako safi. Nini kinamuondoa Dube? Unaambiwa kwamba Dube amekuwa akiweka shinikizo la kutaka kuondoka kwa muda mrefu tangu wakati wa pre-season, na kuna klabu ya Kariakoo imekuwa ikimuhitaji kwa udi na uvumba baada ya kuondokewa na mfungaji wake mahiri aliyeenda kutafuta malisho kwingineko barani Afrika. Unaambiwa kwamba Dube ambaye hayuko pia kwenye mahusiano mazuri na kocha mkuu Yusuf Dabo amekuwa akisumbuliwa sana na simu za kigogo wa timu hiyo ya Dar es Salaam tangu wakiwa pre-season, na kwa kuwa hayuko kwenye mahusiano mazuri na Dabo, anaona njia ya kumtia adabu ni kuondoka na kujiunga Kariakoo. Unaambiwa wachezaji wenzie wamewahi kumsihi asiondoke ili wapambane ubingwa wapambanie ubingwa, lakini majibu yake ni viongozi hawamheshimu kwa kuwa wameshamzoea kakaa sana na kocha Dabo hawaelewani, njia pekee ni kuondoka tu. Hali ilivyo Azam FC watamgomea Dube msimu huu, nadhani baada ya hapo uzoefu unaonyesha watamruhusu aende anakotaka, pengine kwa pesa kidogo sana nje ya kile ambacho kiko kwenye mkataba. Waliwahi kuondoka Mlisho Alfan Ngasa, Ramazani Chombo Lidondo kama unakumbuka, kwa mtindo kama huu na kwa staili kama hii. Hata pia kama unakumbuka usajili wa Salum Abubakar Shoboy kwenda Young African. Nadhani Dube na klabu inayomhitaji wanapasa kuwa na subra kiasi tu. Mabosi wa Azam FC huwa hawapendi zogo kabisa na timu za Kariakoo.
Unaambiwa kwamba analotaka litakuwa ni swala la muda tu. Unaambiwa kwamba ningeshangaa sana watu wakae na Joseph Guede ama Fred wa pale Simba, wakati Prince Mpumelelo Dube yuko Chamazi na ni mtu ambaye amekuwa akikutana na hizi timu mbili za Kariakoo, amekuwa akizionya kwa kuweza kuzifunga mara kadhaa. Hivyo lazima tu ingekuwa hivi katika hali ya kawaida, lazima mwenye kisu kikali atakula nyama. Lakini pia wachezaji wanapenda kucheza mashindano makubwa ya Afrika. Unadhani Prince Mpumelelo Dube anavyosikia Pacome Day ama anavyosikia Inonga Day, unafikiri haimuumi? Basi ni kwamba kuna muda wanafikia wanasema kwamba hata kama ni pesa basi hata Yanga ama Simba nitapata pesa, japokuwa sio kubwa kama za Azam, lakini pia nitaweza kuandika rekodi kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kama ambavyo leo hii unaweza kushuhudia wachezaji wadogo kama kina Chasambi, unaweza kuona wachezaji kidogo wadogo kama kina Dennis Nkane wanaweza kufika robo fainali, lakini kwa Prince Mpumelelo Dube na uwezo wake mkubwa, lakini hajawahi kufika hatua hiyo. Kwa hiyo ndio maana wachezaji kama hawa wanaomba kuondoka katika timu ambazo zina maslahi makubwa ili kwenda kutafuta pia rekodi na sifa, sio pesa tu bali kuweka heshima pia.